Tunaanza patanisho na ningependa kumpigia bwana Ronald. Ronald tayari amejieleza na anasema eti mke wake alikuwa na mshuku na ndio maana ameweza kuleta patanisho ili tuweze kuangazia. Kwa hivyo naomba bwana Ronald, sijui kama hii simu iko sawa, imeingia ama bado haitoi sauti.
Ronald. Sisikii sauti.
Bwana Gidi.
Hello, habari gani?
Mzuri sana Bwana Gidi.
Ungependa kutueleza nini ilitokea ndugu yangu?
Nilikosana last year na mke wangu baada ya kunishuku kidogo. Nilikuwa nafanya kwa kampuni na hiyo kampuni iko na wamama na wazee.
Ndugu yangu nataka tu uende straight to the point. Nini ilitokea? Unasema mke wako alikuwa anakushuku, alafu
Na sasa akanipata ninaongea kwa simu.
ulikuwa unaongea kwa simu, ulikuwa unaongea na nani kwa simu?
Alikuwa mwanamke ambaye kusema kweli nilikuwa ndio nimeanza mahusiano.
Ndugu yangu, kama ulipatikana ulipatikana. Sema tu wenyewe mke alinifumania nikiwa na mpango wa kando na mambo iendelee mbele. Stori nyingi ya nini ndugu yangu? Kwa hivyo ulipatikana.
Ndio nilipatikana, lakini nikamweleza hakuna kitu nilikuwa nimefanya, na nikamjaribu kumweleza.
Ndio ulikuwa umeanza anza, ndio ulikuwa umeanza eh?
Nilikuwa nimeanza na ingawa tulikuwa tumekaa na yeye vizuri, na yeye alikuwa ameniamini sana. Sasa vile aliona hivi akakasirika sana, na ikaleta shida.
Na baadaye akatoroka, akatoka akaenda kwingine. Ameenda kwao eh?
Alienda kwao. Vile nilienda kazi sikujua hata hakuwa na hasira yoyote, ilikuwa imerudi chini, na vile nilirudi nikapata ametoroka.
Hivyo ndio wanaenda ndugu yangu bana. Wewe mke siku hizi hata kitambo pia aoneshi dalili kwamba anatoka. Hata anakupigia breakfast vizuri, anahakikisha kwamba umetoka kwa nyumba ukiwa na furaha. Ukirudi jioni unapata kila kitu, mke ameenda.
Hivi nilishangaa hata asubuhi akanipikia chai, kurudi nikashangaa, nikasema mambo gani hii tena? Lakini sasa ningeomba nimuombe tu msamaha, najua ni
Ungependa kumwomba msamaha ili arudi. Na mmekuwa mkiongea kwa simu, mnaongea kwa simu?
yes, tulikuwa tunaongea ingawa alikuwa anashikilia kwamba arudi sasa lakini tunaongea tu vizuri, kama hasira ilirudi chini kidogo.
Na mnasema una watoto wawili, hao watoto wako wapi?
Hao watoto wako nao kule sehemu ya Kitale huko China.
Okay.
Yes,
Haya, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
yes, asante sana.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tumtafute mke wako na tuone kama mtaweza kupatana. Hivi ningependa kumpigia mwanadada ambaye anaitwa Linet ili uweze kupatana na huyu ndugu
Bi Linet. Linet.
Please enter your complete PIN number.
ambaye amekiri kwamba alikuwa ameanzaanza mambo ya mpango wa kando na imemletea shida. Kwa hivyo angependa aweze kurekebisha mambo, aweze kupatana na mke wake. Hello?
Hello.
Linet, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm. Mm.
Kuna shabiki hapa Radio Jambo anaitwa Ronald.
Mm.
Amesema angependa kukuomba msamaha ili urudi nyumbani.
Mm.
Anasema mlikosana kidogo na ameleta SMS hapa Radio Jambo na amesema angependa kukuomba msamaha kwa sababu ni kama ulimshuku ama ulimpata akiwa na mpango wa kando.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama ametudanganya ama ni ukweli.
Ni kweli.
Ni ukweli eh?
Mm.
Ulimfumania kama ako na msichana mwingine ama alikuwa anaongea na msichana mwingine?
Ilifika tu mahali huyo jamaa akaanza kuchange,
Alianza kubadilika.
si kawaida vile alikuwa amenioa.
Sasa ilifika mahali wakati mimi nilianza nikijaribu kumwelezea, yeye anakuwa mkali, anataka anipige, ananitukana, ananionyesha madharau. Ikafika mahali nikaona kuliko niendelee kusumbuana na yeye, afadhali nimpatie nafasi.
Ah, okay. Ronald,
Yes, Bwana Gidi.
hebu omba msamaha kwa mke wako tafadhali.
Habari mama.
Nzuri.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Sasa mama, najua nilikosea, lakini jameni, nakuomba msamaha kabisa. Tafadhali, tafadhali nakuomba tu kwa heshima, kwa unyenyekevu, wacha tulee hao watoto tafadhali. Naomba tu,
Mimi nilikuambia tu vizuri, nishakusamea, lakini hakuna nafasi na kupatia tena. Yote yenye ulinifanyia mimi nimekusamea. Ulinitukana, ulitukana wazazi wangu, ukaniona mimi hasa ni mjinga. Mimi nilishakusamea, but nafasi ya kurudiana na wewe ndio sina tena.
lakini nakuomba tu kwa ndani, nakuomba tu kwa heshima tu na kwa unyenyekevu tu wangu wote, tafadhali naomba.
Mimi nishaachilia moyo wangu na nilishakusamea. Hata umefanya makosa sana kuniweka Radio Jambo, mimi nilishakusamea na wewe ulishaniambia ya kwamba ushaoa na una move on. Mimi sitaki kusumbuana na wewe sofa.
Hapana, ilikuwa ni hasira tu, lakini sijaoa mimi, bado niko tu. Mimi ndio maana,
Mimi yangu na yako yaliisha. Kumbuka maisha yenye ulinipitishia nikiwa kwako, nilikuwa ninakushughulikia, lakini ilifika mahali ukanidharau, ukaniona mi ni mjinga na ukaniona hasa mimi hakuna kitu ninakusaidia. So far wakati nilitoka ndio ulianza kuregret ya kwamba uliona mimi nilikuwa msaada kwako. Mimi kwa yote nilikusamea, lakini nafasi kupata kwangu tena hakuna.
lakini mahali tumetokea, wewe unajua, na hata unajua vile tumekaa na wewe, hatukuwahi sumbuana jamii. Kosa moja tu isifanye tuharibu nyumba yetu na tusifanye tukose. Sina wewe hata unaelewa vile tumekaa vizuri.
Umenikosea mara ngapi nikikusamea? Uliniambia nikupatie last chance na last chance iliisha. So far songa mbele my friend. Mimi yangu na yako yalikwisha. Sina msimamo mwingine tena, iliisha hivyo. Wacha nikae peke yangu, afadhali niishi peke yangu na niishi maisha ya kujisaidia mimi mwenyewe kuliko ni depend kwako na hakuna kitu unanisaidia. Unanipa mawazo. Mimi saizi niko na ulcers, niko sijui na pressure, sitaki. Ningali mtoto mdogo na sitaki kustressika kupita hapo.
Linet, kwani ni mambo gani tena huyu jamaa alikufanyia?
Yeah.
Umesema hiyo mambo ya mpango wa kando. Kwani ni shida gani tena alikufanyia?
Wacha nikwambie Bwana Gidi, nimeishi na mume wangu kwa miaka 7. Lakini ilifika mahali akapata kazi Nairobi na mimi ndo nilimtafutia hiyo kazi. So far vile tulifika Nairobi, mzee alibadilika, hakuwa yeye tena. Singeongea kitu, singefanya chochote, hata ningemwomba shilingi 5 ya kiberiti hangepiga kwa mfuko yake anipatie. Na nimempeleka kazi, ameniita, ameniambia twende tukae na yeye. Wakati mimi nafika huko, yeye anaanza tu kunionyesha madharau juu ameanza kupata pesa. Ananipiga, ananifanya kuwa mjinga, matusi tu kila wakati, anatukana mpaka mama yangu, anaambia mama yangu ni mjinga, hawezi mwambia kitu. Wacha tu akae maisha yake kweli.
Okay. Hey.
Lakini kutukana sijawahi tukana
Ronald.
In fact jana amenipigia simu, anataka kukuja kuchukua mtoto. Achukue huyu mtoto kwa sababu kuna mwanamke ameoa, anataka aende alee huyu mtoto. Lakini nilikuwa nikijaribu kuambia mama yake, mama yake anatoka ananitangaza, anatembea akiambia watu, badala ya kuja atukaishe chini asuluhishe. Na sikuwa naambia mama yangu, nimeambia mama yangu mwezi wa 10 mwaka jana ya kwamba mimi na kijana wake kweli hatuishi kwa amani. Kwa hiyo miaka 7 mama yangu hajawahi jua. Lakini imefika mahali Ronald akaniona ya kwamba mimi ni mjinga. Bwana Gidi, nimehangaika, yeye amekuwa kazi, nimekuwa namlisha kama mtoto mdogo. Muulize hata yeye mwenyewe anajua, lakini alinionyesha madharau. Mimi ninampata kwa nyumba yangu kwa kitanda, anaongea na mwanamke na ananichekea, ananiita mimi tena nikuje niongee na huyo mwanamke.
Hey, Ronald.
Hiyo ni picha gani?
Ronald.
bwana, si
Umenyamaza.
hapana, nakusikia.
Hey.
Wewe inaonekana umefanya mambo mengi sana kwa hii ndoa.
Amenikosea sana, ananipiga mimi. Kuna wakati alinipiga nika bleed the whole week. Mambo yake Gidi siyataki, wacha tuishie hapo. Kama ni watoto nitawalea, wakikuwa wakubwa akuje awachukue, lakini mimi na yeye sina nafasi tena.
Ronald, itabidi uoneshe kwamba umebadilika. Isikuwe tu ni hii unaongea hapa hewani kwa sauti ndogo eti ndio watu wakuonea huruma, lakini hujabadilika. Lazima ubadilike Bwana Ronald, na mke wako na mweke wako huenda akarudi.
Mimi nimeshabadilika, hata nimebadilika bwana Gidi, hata nimeenda kanisani saa hii.
Hakuna kanisa umeenda Monday bwana. Kanisa gani umeenda Monday saa hii?
Hapana, nimeokoka saa hii, mimi nimebadilika nimeregret bwana.
Umeregulate.
Nimeona kweli ni shida.
Haya, hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Mwambie maneno ya mwisho.
Inaisha.
Hello ma'am. Mimi ma'am, mimi nakupenda sana. Hata vile tulianza mwanzo, acha tu wewe rudi chini. Kwa kweli sitasikia mambo ya mtu na sitakunyanyasa tena. Nakuomba tu. Mimi nakupenda sana. Vile tulianza tu maisha, na kuomba tu tuendelee vile tulikuwa tumeanza.
Okay, haya Linet.
Sawa mama.
Halo Linet.
Hello.
Hebu mwambie bwanako maneno ya mwisho.
Mimi kenye naweza kuambia ni kwamba usonge mbele, Mungu akusaidie, uishi kwa amani.
Ni hayo tu. Okay, haya, asanteni sana.